Haleluya. Tunasema jina la Mungu wetu lipewe sifa, kwa maana ni yeye ndiye ametupatia hii muda ya kuwa mbele zake. Tunasema abarikiwe daima. Ni tunaendelea kushukuru wandugu wote ambao mko naendelea kujibia kwa aliko yetu. Tunawakaribisha tena kwa jina la Yesu Kristo. Tunakaribisha watumishi wa Mungu, wachungaji mahali hapa na wachungaji ambao wamekuja kututembelea na wajakazi wa Mungu, nyote tunasema mkaribie na Mungu awabariki. Tuko na roho ya reconnaissance kwa ile estime ambao mnatuonesha vraiment, tunashukuru sana. Tuko ndani ya kongamano na leo ni siku yetu ya tatu, na hiyo siku ya kwanza ama siku ambayo tulianza mercredi, niliintroduire juu ya thème ambayo niko na développer, misingi ya kanisa ya Kristo ama le fondement de l'église de Christ. Tulionyesha, tulisoma ndani ya Éphésiens 2:20, tukasema tumejengwa juu ya msingi ya mitume na manabii na Yesu Kristo jiwe la pembeni. Haleluya! Njoo hapo kwenye tulianzia, tulionyesha kwamba ile misingi imetiliwa. Yesu alikamata temps ya kuformer ba apôtres et aussi Mungu alinena na manabii, alinena na mitume kupitia Yesu, akanena na manabii kupitia Roho Mtakatifu ili wazungumze na taifa la Mungu. Bwana asifiwe. Sasa wakati tunasema tumejengwa kumsingi ya mitume na manabii, tukasema kitu kya nguvu kya tulipata pale, msingi palionyesha ni moyo. Tumejengwa juu ya msingi, maana ni msingi moyo, lakini tulionyesha watu mbili ama kikundi mbili ya watu ambao walipana ile wanawasema sisi kanisa tumejengwa juu ya misingi ambao walitia. Tukasema ni wanabii pamoja na wanani? Na mitume. Bwana asifiwe. Msingi ni moyo. Tulionyesha msingi ni nani? Ni Kristo. Haleluya. Sasa leo nilipenda pale ndio tuendelee. Juu ile siku tuligusia pointi tatu, tukasema pale ndio walitirer source, balikuwa na source, donc hapo walikuwa ba, on peut dire, ba témoin oculaire. Bwana asifiwe. Ba nabii balikuwa ba témoin oculaire juu ni Mungu yeye pekee alikuwa anasema nao. Juu Biblia inasema poussé par l'esprit les prophètes ont prophétisé. Bwana asifiwe. Bengine balikuya kuwa ba témoin oculaire ni les 12 après Yuda kukufa bakabakia 11. Balikuwa na message ilikuwa direct na Bwana wao. Haleluya. Na hapo wakakuwa wa kwanza kuitawanyisha, kwanza ibeba selon ordonnance za Kristo. Haleluya. Sasa tukasema bale atanke msingi njo walikuwa source na walikuwa na vérité, na sie leo betulikia jenga juu yao. Juu Paulo anasema na nyinyi mtajenga juu ya ile msingi, muangalie basi namna gisi mko nafanya, mko na jenga. Sasa il a fallu si tujiressource ku source pour que tukuwe na aussi na vérité yenye nalingana na fondement. Bwana asifiwe. Tukasema ya kwanza ni kujiressourcer ku source. Ya pili tukasema nini? Il faut rester fidèle à la vérité. Vérité ni yao walipanaka. Bwana asifiwe. Sasa wakati sie tuko na itransmettre, il faut na sisi tubakie fidèle kule vérité yao walipanaka. Bwana asifiwe. Mon église. Bwana asifiwe. Donc tukasema il faut rester fidèle kule vérité. Na pointi ya tatu tukasema c'est agir avec foi. Bale wote ni watu.
Mais ile msingi ilikuwa nini? Haleluya. Pour que wale ba apôtre, ba prophète, ba parler, ba témoigner, pour que ba apôtre bakuye baibebe monde entier. Au juste c'était quoi? Alléluia. Mais wakati Yesu anahubiri, Biblia ikatuambia nini? Wafarisayo wakasema sema, huyu ni nani? Ama ni mtu gani mwenye anatuletea doctrine ya mpya? Bwana asifiwe. Nouvelle doctrine. Or, fondement de Jésus, c'est une autre doctrine. Ni doctrine yenye alileta. Alléluia. Na doctrine yenye alileta ndio sisi tunaita doctrine ya Kikristo. Yesu alikia na doctrine. Sasa tunasema doctrine, mu sens ingine ama mu français ingine wanaita les enseignements. Bwana asifiwe. Est-ce que tunaelewa? Ni mafundisho. Wakati wanasema wamejengwa kwenye msingi, tunaweza tena sema wamejengwa kwenye doctrine ama wamejengwa kwenye mafundisho ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati tuko nasema fondement, fondement ni matémoignage, maki maenseignement zenye Yesu ye peke alipana. Unaona, wakati Yesu anaanja jisema, nilisema baprofete balitémoigner Yesu mwenye atakuya mu avenir, mais baapôtre balitémoigner Yesu mwenye balivivre naye na mwenye atakuya. Bwana asifiwe. Alors sasa tunarudia mu passé, mu Yesu mwenye haya kuya. Baprofete biko na prophétiser, mais tunajiuliza ule Jésus mu Ancien Testament alikuwa nani? Bwana asifiwe. Biblia inatuambia au commencement était la parole et la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Donc au commencement Jésus était là, mais il était là comme Dieu. Bwana asifiwe. Na sasa alikuwa anazungumza nao, il parlait comme Dieu. Ndio maana parfois batu moya bathéologie wanazoea sema Apocalypse ni suite ya malivre prophétique. Bwana asifiwe. Jua nini la Yesu anajionyesha Jésus wa passé, Jésus wa présent na Jésus wa futur. Haleluya. Sasa unaelezea Yohana nini? Ni mimi yule mwenye alikuwaka, mwenye iko na yeye atakayefanya nini? Atakuya kuya. Haleluya. Mu maévangile Yesu anajionyesha mwana kondoo, mwana kondoo, lakini mu Ancien Testament iko najionyesha iko najionyesha mu degré ya kutoka kimutu, iko muhali ya kimungu, iko muhali ya mzee, mtu mwalisha kuwa na hivi. Bwana sifiwe. Donc Yesu anajireprésenter jinsi anataka mwakati yenye anataka. Bwana sifiwe. Sasa wakati alikuwa anasema na baprofeti, alikuwa anasema nao en tant que esprit. Ndio maana Biblia inasema poussé par l'esprit, les prophètes ont parlé. Sasa nao wakaparler juu ya nani? Bakaparler témoignage yao uniquement juu ya Jésus. Prophète wa kwanza ni nani? Tunarudia ni mu Genèse. Ukaenda tu mu Genèse 3 pale unakutana prophète wa kwanza. Ye peke ndio prophète. Anatabiri, anasema nini? We mwanamke, mimi natia uadui kati yako na nani? Na nyoka, mimi natia uadui yako kati ya kizazi ya nini? Ya mwanamke. Mtoto mwenye atazaa atakuponda nini? Unajua déjà anaanza témoigner Jésus depuis le jardin d'Éden. Bwana asifiwe. Banaanza annoncer prophétie ya Yesu. Na à partir ya pale ndio maprophétie zingine zilikuya kuya. Donc tukataka sema pale wa kwanza mwenye alianza témoigner Jésus ni yeye peke Mungu. Bwana asifiwe. Sasa fondement iko basé tu kuile matémoignage. Ndio maana Paulo yuko nasema abatachoka kutémoigner. Bwana asifiwe. Abata cesser kutémoigner Christ. Baapôtre nabo même chose.
Ase hamwezi tukataza kusema vitu vyetu tuliona na tukafanya tukamsikia, hamwezi tuampeshe. Sasa avant niendelee, mimi napasha tia kunote bien buwili, kisha ndio tunaendelesha. Nul ne peut amener une parole divine s'éloignant de ses fondements. Bwana asifiwe. Hakuna mtu mwanaweza tuletea se nilipata rhema, nilipata marévélation zinakimbia ile vérité ya kwanza yenye bale balituleteaka. Bwana asifiwe. Ndio nasema njoo note bien ya kwanza hii. Ya pili, ce n'est ni l'église ni pasteur qui promulgue le fondement d'une église. Alléluia. Haiko ni mchungaji, haiko ni kanisa ndio naweza sema hii ni msingi yetu hii. Ah ah. Haleluya. Mwenye msingi mwenye alileta kanisa ni nani? Ni Yesu. Donc msingi yote tutatembelea ni ya nani? Ni ya Yesu tu. 2 Timothée 2, 14, 20. Ni mshairi ya mrefu mais tunaweza soma ile 14, 15, 16 na 19, 20. Mama José Chapata. 2 Timothée 2, 14, 20.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Wakumbushe maneno haya.
Haona microphone.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Wakumbushe maneno haya, ukiwaonya mbele ya Bwana wasiwe na mashindano ya maneno yasiyo na faida, lakini kuwaharibu wasiosikia. Dumu kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mfanyakazi asiyeona haya, ukifasiri vema neno la kweli. Lakini ujiepushe na maneno yasiyo na maana, yasiyo na dini, maana yataendelea zaidi katika njia isiyo ya Mungu, na neno lao litaenea kama kidonda katika hawa ni Himeneo na Fileto, watu waliokosa juu ya ile kweli, wakisema ya kwamba ufufuko umekwisha kupita, na wanapindua imani ya watu wengine. Lakini msingi wa Mungu ulio imara unasimama ukiwa na muhuri huu: Bwana anajua walio wake,
Bwana anajua walio wake,
na tena kila mtu anayetaja jina la Bwana aache uovu.
aache.
Amen.
20.
Lakini katika nyumba kubwa hakuna vyombo vya dhahabu na fedha tu, lakini vya miti na vya udongo vile vile. Vingine vina heshima na vingine havina heshima.
Katika nyumba ya Mungu osi kuna aina mbili ya vyombo vya heshima na vyenye havina nini na vyenye havina heshima. Acha tusome mu français tu tuendelee bien. 19. Pourtant, les solides bases posées par Dieu subsistent. Ce n'est par ses paroles. Le Seigneur connaît ce qui lui appartient. Et quiconque prononce le nom du Seigneur, qui se détourne de l'injustice. Alléluia. Pale kidogo mimi nilikuwa napenda nibakie. Pale. Tunaanza kule mbali, kisha tutarudia hapa. Pointi ya kwanza tunataka kuzungumzia ni nini? Wakati tunaanza na ile verset ya 14 yake, pale ku 14 ni interpellation ya apôtre Paul. Iko na interpeller banani? Mtoto wake Timothée. J'aime beaucoup ce qu'il a dit. Anasema nini?
Enseignement de Christ. Comment? Yote inaanza na nini? Nilisema ile mercredi tuko na problème tu, tuko kwanza surtout nous les jeunes. Tuko na tendance sana ya kujionyesha kama tuko na marema. Bwana asifiwe. Ase hii ni rhema. Kumenya bayue latin, rhema njo wanasemaka révélation, maufunuo. Bwana asifiwe. Ase hii ni ufunuo vraiment. Sasa nous les jeunes, kama Biblia ni muona penda watu wakuogope, unasema na Biblia iko réalité. Bwana asifiwe. Unasema hii ni nini? Ni ufunuo. Hii ni rhema hii. Unaona kama leo tulifikia watu mingi kuinterpréter Biblia jinsi wanataka, ni ile kwanza kutafuta marema. Sasa Paulo anasema nini? Timothée, muévite ma discussion. Juu mwanzo ya kudiscuter ni mwanzo wa kukimbia nini? Fondation. Bwana asifiwe. Unaona watu wanaweza tu korogana na wanajikabula na kanisa inakuwa divisée juu ya compréhension tu kidogo ya nini? Ya verset moja. Haleluya. Haleluya. Mnifuate bien kwenye niko naenda. Sasa Paulo anakataza usiingie mwile discussion. Juu ile discussion haitawasaidia muimani kufanya nini? Juu na Simeon aliprophétiser. Akasema nini? Huyu mtoto mwenye anakuja atasimamisha na ataangusha wengine. Ti. Haleluya. Mais si unarudia mu originalité ya ile mot, abaseme les Écritures. Banasema la lettre dit. Bwana asifiwe. Orosa tunasema la lettre haikukuwa maécritures za leo. Lettre walikuwa najiréférer kunani? Kwa Moïse wakati biko nampatia malois. Haleluya. Haleluya. Sasa mal compréhension tunaanza sema tu maandiko nafanya nini? Inaua. Oro haiko maandiko. Mwandishi alikuwa anasema, alikuwa anajiréférer kuma sheria za nani? Za Musa. Haleluya. Sasa mkikutana mu église munaingia madiscussion juu tu ya compréhension kadogo, mumwana akasikia mwingine akasikia autrement, discussion inaanza na par conséquent kila mtu anakamata position yake. Bwana asifiwe. Et c'était ça yenye ilikuwa ku base ya fondement kanisa. Bale balipata ile mavérités zilitoka ku source, bakaanza jiséparer mumoya umoya. Bwana asifiwe. Huyo anabloquer hata na anaenda nako na chose tunaanza kuwa nasema hii ndio doctrine yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Utasikia tunakutanana na wewe unakuuliza, ewa, uko Mkristo? Ndio. Sasa doctrine yenu ni nini? Mie niko Mkristo, wewe uko Mkristo. Tunashinda tuko kanisa ya nani? Ya Kristo. Lakini tunaulizana manini? Doctrine yenu ni nini? Inamaanisha nini? Hakuna mafundisho. Et par conséquent donc hatuko watu ya mtu mmoja. Haleluya. Munifuate mzuri, mtu anako tutafikia. Il y a un danger. Wakati maéglise, église zote, chunga kwanza niruke kama sipafika. Si bote, l'église corps du Christ njo inazala maéglise locale. Et par conséquent, si wote tuko na doctrine moya, si réellement tuko église du Christ. Juu Biblia inasema imani. Aha. Bwana asifiwe. Imani, tumaini, njo doctrine ya Bakristo. Kisha sasa tunaanza ulizana, tunaweza itiwa tofauti? Hapana doctrine tofauti, tunaweza itiwa tofauti. Tofauti gani? Mungu anaita kila mtu muhaja yake selon mission yenye anataka amfanyishe. Bwana asifiwe. Yena kudifférencier maéglise locale ni mission na objectif yenye acha Mungu anawapatia. Mais par la foi, si wote tuko na foi moja. Juu alisema un seul Christ, un seul baptême. Bwana asifiwe. Mais wakati tunaanza kuwa naulizana hii doctrine ya wapi, tunageuka wakati wa Bafarisie. Bafarisie wakasema.
Bwana, hatuna droit ya kuchukiana. Oh, mimi siwezi shiriki bale kote kwa banaitika Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni ndugu yako huyu. Tuko na doctrine moya, enseignement chrétien. Alléluia. Mais leo tuligabulika juu ya nini? Mauishi. Bwana asifiwe. Oh frère, unasema bongo. Unasema bongo. Unasema bongo. Kenye Adamu na Eva balifanyaka uzinifu. Uzinifu. Mwingine anasema hawakufanya uzinifu. Hawa balikula ndio ni uzinifu tunda, uzinifu tunda. Juu watu waelewane wanafanya. Kila mtu aende kwake. Bo, sasa nielezee. Tunda uzinifu inaongezea nini kunini? Kuimani ya kwenda mbinguni. Nini? Bwana asifiwe. Sie tutaingia dimanche, pengine mercredi, pengine sabato, discussion discussion na watu wanafanya. Hatutaelewana marabu. Hii doctrine hatutasikia. Doctrine gani? Mwenye aliwaletea injili ni nani? Mwenye aliwaletea message ni nani? Si wote tuko natafuta ule Yesu. Ona anakuambia imani, tumaini, mbinguni. Bwana asifiwe. Mais Paul aliachia mbele ya wakati vile. Njakelezea nani? Timothée mwevite vile. Sasa unaanza ona tu vya kusema sema vinaanza pia mjifeni. Mubinyamazishe. Kweli ya maneno ya Mungu. La vérité était quoi? Balikuwa naanza sema, oh Kristo alishaka rudi. Mwepoke ya nani ya Yesu. Baba biko naanza ubiri wengine sema Yesu alifanya nini? Alirudia zamani, alisharudia. Sikusha mlipata information. Kuko information mlifika pita ku France 24, mais niko naita info intox. Bwana asifiwe. Mais prophète wa Afrique du Sud njo aliprofetizaka ke dunia itaisha le 25 na le 26 septembre. Bwana asifiwe. Haleluya. Boya niliprofetizaka ni vyake kule. Mais mimi nataka kuwaonyesha jani. Huko kila mtu na jinsi anajua Mungu na analeta vyenye anataka. Sasa nabo abakosake bakubafanya. Bakubafuata. Njo vile doctrine ya Kristo ilipoteza valeur. Bwana asifiwe. Doctrine ya Kristo iko inapoteza valeur juu ya watu saba. Voilà pourquoi tunapaswa elewa kama kuko vitu vya tunapaswa kimbiza mukanisa ya Yesu Kristo. Ile maubishi ubishi ya vitu vyenye havifeni havisaidii kitu. Tunavitosha. Usivichunge tu sababu unaanza vichunga vitazala vingine. Bwana asifiwe. Mais Biblia inaniambia sasa balikimbia vérité. Balikimbia vérité. Juu mwanzo kukimbia vérité ni kutaka uyue zaidi ya mwenye alikufundisha. Haleluya. Unaona pourquoi mimi nazoea sema, niko nazoea sema sana bashene. Juu ile mzoefu tuko nayo. Tunakuwa na tendance ya kutaka aonesha kile yenye batufundishaka kumbe balikuwa kama baiwaki. Si ndio tulishafanya. Si ndio tulishayua. Na sasa tulishayua tunaingiza na vile vya ingie. Bwana asifiwe. Ndio maana humilité mu ministère ni ya lazima sana. Ase bakajiécarter mu vérité. Vérité ilikuwa nini? C'était l'enseignement des apôtres. Abo bakanja fundisha mafundisho tofauti na banani na ya bamitume. Bamitume biko nahubiri tumaini ya Yesu kurudia, bengine hapo wanahubiri Yesu alishafanya nini? Alisharudi. Déjà misingi yengine ikafanya ikazaliwa. Habikuanza leo, ilianza tokea bamitume. Misingi za mingi mingi. Mais Yesu alipoteza, alifaa permettez niseme alipoteza, alifaa 3 ans et demi. Akaita 12, akawaikalisha miguu yake, akaanza wafundisha. Bwana asifiwe. Akaanza wafundisha, aliwafundisha vyote. J'ai aimé beaucoup Jésus. Hakuacha hata kitu moja, mu domaine zote akawafundisha. Aliwafundisha mchana, akawafundisha na nini? Acha nikuelezee, pour que ukuwe vrai leader, il faut kuwe préparé.
Kama unataka ukuwe un vrai ministre de Dieu, acceptez d'être enseigné. Alléluia. Tant que uitike kukuwa enseigné, utapana nini? Utafundisha nini? Ukishajua tu verset moja unapata kiburi. Siku tu ulihubiri ni moya kwa madhabahu, batu wakapiga mikono, unasema pastori anifikie. Haleluya. Balikuhubiri wakakuita fasi moja, wakakutolea makuta, ukakuwa na ase ya na droit d'onction kwa ya nini? Unarudia mabega nafanya. Huku nje biko nanililia, munichezee tu mzuri. Huku nje biko nanililia. Hawakuwa na temps préparation. Kwenye unaenda utenda na vitesse, kumbe ni gari imeisha kata frein. So utafika kule utavunjika. Haleluya. Mais Yesu akaita 12 apôtres akabaprépare 3 ans et demi. Hakuna mwenye yuko pressé. Anakuwa anawapatia test, anawapatia examen. Mwende. Mimi nawapatia autorité. Mtaponyesha wagonjwa, mtafufua na wafu. Mwende mhubiri injili ya ufalme wa nini? Wanafunzi wanarudia kusuccès. Unajua, ndio maana haikuwake bien kuonjesha mtu mwenye anaanza huduma succès. Bwana sifiwe. Haiko bien kuonjesha mtu makuta mwenye anaanza huduma. Uko unaanza kuroga. Anazalia kama vile ndio vinakuwaka. Wanafunzi wanakuwa niko na furaha. Tumepata succès na sie sawa. Yesu nasema pepo zinafanya nini? Zinatutii. Yesu akona danger. Il y a un danger. Aba watu bakenda na logique ya kufurahiwa, abatakuwa ba vrai serviteur. Tele kwenye niko na ministère pour que jina zenu zikuwa wapi? Haleluya. Merci leo. Si ba jeune hatuna lazima viatu vya mbinguni. Tuko na lazima tukuwe na mavi. Sijui niliwaambia se, siku moja nilisemaka nilikuwa mbele napendaka nikatia kitu ku mtandao, mimi napenda ikuwe na mavisa mingi. Unashikaza sikuwe na mavisa mingi. Kisha siku moja nikasikia mtu mmoja akaniambia mnatesa watumishi ya Mungu, mwisho kwa watumishi ya mavi. Haki mnapenda tu muonewe. Haleluya. Mais hamuna tena sens ya kutafuta mkulule watu malaki. Ndio maana utaona ukielezea watu vya kuwabeba mbinguni, vya kukemea dhambi zao, hazitakuwa na mafi. Na ukawaambia vya kuwachekesha zitakuwa na maneno. Wala doctrine ya Yesu haikuwa kuchekesha. Mafundisho ya Yesu haikuwa kuchekesha. Nilipokuwa nikimsoma, ase alipokuwa akisema maneno ndio alikuwa ikawachoma moyo. Wakauliza tufanye nini? Leo wapi ile culture? Mhubiri yuko na hubiri, watu wiko na lia. Ilikuwa ya zamani. Leo niko na hubiri na watu wiko wanacheka. Avance! C'est la parole. Ukisha uko na hubiri na watu wiko sema vile, hata sema tu wiko wanisikia. Bwana asifiwe. Abiko wanisikia. Un jour nilitémoigner akasema bananiita quelque part kanisa moja niende hubiri. Nikasema ile kanisa mnaiwaka mafundisho zinayala mule ni za hivi na hivi. Chunga na mimi tayarisha za vile chuma furahi. Nikatayarisha mafundisho. Mimi naenda, mimi nishafika pale kwa madhabahu, bananikalisha ukiti. Roho ananiambia haiko message ya humu. Message ya humu ni hii. Sema juu ya kila mtu atatoa ripoti yake. Oh, nasema hapo. Nilipigana na l'esprit. Roho ananiambia ile ndio utasema. Bananiita sana mhubiri, mimi naenda pale ninasimama. Mimi nataka anza ile ile yenye nilitayarisha, Roho ananiambia ukasema ile sitakuwa na nguvu. Bwana asifiwe. Nikachange. Nikachange. Nikasema ni Saint-Esprit anahubiri. Chose grave, ilikuwa message ya église. Haleluya. Ilikuwa message ya église. Unaona leo tunaanza poteza misingi ya kanisa juu hatutafute kutoa vile Saint-Esprit anatuambia, tunatafuta tuseme vyenye tunawaza. Bwana asifiwe. Ilikuwa problème ile yote ni kutafuta nini? Popularité. Ndio maana Yesu alirecadrer wanafunzi yake. Après kuwapitisha mtest, Akakutana hapa wanakuwa prêts sasa. Akawaambia mulisha kuwa tayari. Mais msiende. Msiende kwanza. Juu mimi najua kule kwenye mnaenda. Mbele si alikuwa waambia inabatuma sana nini? Kondoo katikati za nini? Anajua kwenye anabatuma. Akamwambia msiende kwanza. Il faut mupate nini? Nguvu. Bwana asifiwe. Alafu mtakuwa batémoins yangu mudunia yote. Mtaanzia Yerusalemu, mtaenda Yudea, mtaenda Samaria, mpaka fasi yote mulimwengu. Swali ninauliza, Petro alifikaka wapi? Petro alihubiri wapi? Petro alihubiri wapi? Petro alifikaka hata mu Europe? Petro alifika mu Afrika, akajifanziaka nini? Akakufia kule. Sasa sisi tulimpata haya. Bwana asifiwe. Njoo ni mtumishi wa Mungu alihubiri jana. Ni succession. Mungu anaweza niambia mimi ndafikaka, kumbe haiko mimi ni Andrali ndio atafikaka. Bwana asifiwe. Langage ya Mungu haiko langage yako. Kitu kinatutesa tu unataka kamata langage ya Mungu. Jinsi tunavisikia tunataka enda vipi? Siku moja nikaelezea frère. Kuko tofauti mbili. Kuko kupata maono na kuko kufanya maono. Ni vitu mbili. Mtu anaweza kupata maono leo lakini atafanyaka kisha kenza. Haiko ya ile saa. Batu mingi wamekufa leo. Unaweza kuwa na vision. C'est vrai, Mungu anakuambia unaanza kazi. Mais haitakuwa muda kufanya. Ya kuanza. Ukaanza utaharibika. Sio unasema na ilikuwa maono ya kweli. Ah, ilikuwa maono mais haukujua wakati. Haleluya. Haleluya. Mais il a fallu wanafunzi wachunge. Akawaambia mchunge. Muko bien équipés. Vous êtes très bien enseignés. Mimi najua mmeassimilé matière mzuri, lakini kinawakosea temps ya Saint-Esprit. Mais kitu kilinifurahisha, wanafunzi wakakia fidèle ku message yenye baliwapatia. Paulo mwenye alikuwaka nao naye sana pia fika message yake na ya wale walikuwa na Yesu ikakuwa sawa sawa, ikaonekana kama njo fondement ya kweli, njo ma vrai enseignement. Bwana asifiwe. Na ile enseignement yao njo tunaita msingi ya kanisa. Maana si wote tuko leo, si wote tuko nafundisha, c'est parce que kuko ba Pierre, kuko ba Paul, kuko ba Philippe, mais un jour waliprêcher vile. Bwana asifiwe. Ndio maana Paulo akasema upatie mtu mweko fidèle mwenye ataweza kutransmettre saa vile na wewe ulifanya fidélité. Haleluya. Sasa enseignement zao zilikuwa basé kunini? Zile enseignement ukakia kutana depuis Biblia yote enseignement za mingi, na njo Yesu akabatuma mwende elezea watu juu ya ufalme wa nini? Wa mbingu. Bwana asifiwe. Ukishawaelezea ufalme wa mbingu, mtawaelezea principes za mbinguni, mtawaelezea hali ya watu wenye wanataka enda wapi? Mbinguni. Ndio maana 19 anasema fondement yetu ilishakuwa solide, ile msingi yetu ina nguvu. Sasa wote mwenye anaita Yesu afanye akuwe juste. Mwingine Français ndio anasema ajitakasa. Kiswahili ilisema nini pale? Pale ku 19. Swahili ya Kongo ilisema afanye nini? Ya kwanza yenye balikuwa na insister hapo ni maisha ya sanctification. Bwana asifiwe. Banafunzi walitombe kama walikuwa wanaleta ile maenseignement ni ile tu ndio walikuwa tafuta. Église ya Kristo ikuwe saint. Juu Kristo yeye peke iko saint. Bwana asifiwe. Mais vile vinakimbia makanisa leo. Unaona maisha ya kutaka mtu akuwe mtakatifu, mahubiri ya kuifundisha haikuwa mahubiri ya kuchekesha, ni mahubiri ya kuchutisha watu. Lakini leo ile aliko na Wakristo wakasikia mtu anagusia vile wanafanya, wanakwazika. Nyie tu mnakuwa tuhubiri vya mbinguni, nyie tu mnakuwa mko tuambie, si mtuambie na hiki, si bakwambie kile nini? Bwana asifiwe.
Censé kutia kufundisha watu juu wabakie msingi ya Kristo ni wale ambao wamebeba huduma tano. Bwana asifiwe. Bana kazi mais hiyo kazi parfois tunaioublier. Ephésiens 5, Ephésiens 4, 10, 15. Pourquoi Jésus anaacha zile cinq ministères? Fondement ya église iko fondé pale, sasa ndio banaiendelesha ile biko na veiller kuile misingi. Bwana asifiwe. Nisomee pale, kuko vitu viliko natafuta.
Efesie 4:10.
10 mpaka 15.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Yeye aliyeshuka ndiye aliyepanda vile vile juu sana kupita mbingu zote, ili ajaze vitu vyote.
Ndio.
Naye alitoa wengine kuwa mitume,
Akatia wamao kwa mitume,
na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wahubiri wa habari njema,
manabii, wengine wakuwa wahubiri wa habari njema, wachungaji na
na wengine kuwa wachungaji kwa kusudi la kukamilisha watakatifu,
Sema sasa, cause ya kwanza pour que tuitwe mchungaji akuwe, mwinjilisti akuwe, ni juu Wakristo wafanye
wakamilifu,
bakamiliki. Yenye nakamilishaka watu ni mafundisho ya Kristo. Hauyamaliza mama. Tuko na besoin kanisa ikamiliki. Objectif yangu kwanza hapa ni juu ukamiliki. Kanisa ikamiliki, ikuwe na msingi ya mzuri. Bwana asifiwe. Juu ya nini? Juu ya nini ikamiliki?
kwa kazi ya utumishi, hata mwili wa Kristo ujengwe,
Juu ifikie mwili wa Kristo. Ndio maana tuko na souci ya mwili wa Kristo. Or, en d'autres termes, mwili wa Kristo ndio nini? Ndio nini? Ndio kanisa. Bwana asifiwe. Tuko na lazima kanisa ya Kristo feni ijengwe na watu ndio wanafanya nini? Ni banakamilika. Bwana asifiwe. Tuendeleshe.
hata sisi sote kufikia
Ona sasa pale kwa wanatoka.
wa imani,
Hapo banajenga watu. Mais juu ya kufikia si wote kuimani na wale viko najengana nabo wanafanya nini? Est-ce que mnifuate lecture? Nabo wanaingia wale viko wajengwa. Maana na wewe na mimi Yesu kuna lazima sisi sote tufikie kunini? Kukianza kufanya nini? Hapana ukamilifu. Soma usikilize.
umoja wa imani
Juu tufikie nini? Objectif ya Kristo ni juu tufikie unité de la foi. Juu kwenye nilianza mbele, tufikie unité de la foi. Unité de la foi pourquoi? Juu nini? Si wote jinsi tuko hapa, Mungu akupendaka akie dunia yote kanisa moja na iko na mchungaji mmoja. Bwana asifiwe. Juu hawezi weza kufanya, haiwezi weza kuiongoza. Ndio maana Mungu akatia maéglises locales na akatia hapo banani? Bachungaji. Kila église mchungaji, mchungaji, walimu, waévangéliste. Sasa kila mahali ule mwaliwekwa iko na droit ya kufundisha watu. Si wote tufikie umoja wa imani. Maana benye biko États-Unis, benye biko France, Bakongo, banani, sawa na bafundisha wale wote. Si wote tukuwa na imani moja. Imani ya nani? Ya Kristo. Hapana imani tofauti. Bwana asifiwe. Ndio maana akaleta wale unité de la foi. Kesi tunazouliza. Tuko nasema makanisa, makanisa. Est-ce que kanisa tuko na unité de la foi? Bwana asifiwe. Tuko na unité de la foi? Kanisa zote za dunia tuko na unité de la foi. Au maliza mama, pale tuko mafundisho. Presque yote iko pale. Bwana asifiwe. Endelesha. Umoja wa imani.
na kujua sana mwana wa Mungu,
Tujue sana. Pale niko na tua. Unaona, ce n'est pas facile ufikishe mtu ajue mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Unaona, wakati tukapoteza muda mingi ya kuhadisia mahadisi. Mnajua nilitembeaka Ulaya. Sasa nilirudia nikaponyesha watu, mama je vois, papa je vois, utaenda Ulaya. Na unasema antukola na yu. Haiko temps ya Ya kujua Kristo. Il y a des distractions dans nos églises aujourd'hui. Bwana asifiwe. Na ndio watu maisha furahi. Tulikuwa bénis leo, tulikuwa visité, mais tuko distrait. Hatujue, hatuko nataka tujue kiango ya nani? Ya Kristo. Mais Mungu ameweka pale wahuduma wa Injili ni juu atufikishe kujua qui était Jésus. Qui est Jésus? Bwana asifiwe. Juu hapa nikuuliza tu mmoja nielezee Yesu. Yesu ni nani? Tutacheka. Bwana asifiwe. Siku moja mimi naelezea musulman mmoja alikuwa rafiki yangu, alikuwa secrétaire communautaire wa Nord Kivu, ni rafiki yangu sana. Ananiambia, "Pastor, nyinyi mnazoea kusumbua na Yesu, Yesu ni Mungu. Yesu kwake Mungu. Ona masurati zinanionyesha na Biblia yenu nasema." Nikamwambia, "Okay, frère, Yesu haiko Mungu. Wewe Yesu haiko Mungu." Sasa naona huyu nikamwambia mimi na Yesu ni mtu. Yesu ni mtu. Mtu sawa mie, sawa wewe. Ah, hapana, hili nikamwambia sasa Biblia inatuambia hivi. Asema hakuna mpatanishi kati ya Mungu na mtu isipokuwa yule mtu, yule mtu. Yesu ni nani? Nikamwambia sasa, frère, Yesu haiko Mungu. Mais yule Yesu mtu ndio mpatanishi kati ya nani? Ya mtu na nani? Sasa ndugu yangu, usimwamini sa Mungu, muamini sa mtu mwanataka kupatanisha na nani? Na Mungu. Tukaanza elewana. Bwana asifiwe. Tukaanza fanya, tukaanza elewana. Kisha nikaanza kwa sasa na temps ya kumfundisha ule mtu Yesu. Juu yeye anamjua sawa nani? Sawa mtu. Mimi simjue sawa nani? Mtu. Nikaanza mwambia sasa Yesu ni Mungu, tunaanza ubishi. Juu hatutaelewa. Kamata mtoto leo mwambie, anaanza première primaire, deuxième primaire, mwambie 10 moins 100. Atakujibia nini? 10 moins 100, unaweza unakumpiga hata fimbo. Na yeye atakwambia mwalimu alituambia 10 kutosha 100 aliweze kwa akili yake alifeli. Ukitaka umuweze, anza kufundisha pale kwenye akili yake nafanya aliwezekana. Mubebe sasa polepole mpaka siku ataelewaka kama vinafanya. Ukamtosha ule wa premier, leo ukamtia sasa muhumanité, ukamwambia 10 moins 100, hata kwambia tena ni impossible, atakwambia vinakuwaka lakini kikinatutesa tunaacha maubishi na mtu mwenye hana niveau yako. Inaitika tu, Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Biblia yetu inasema hivi, Yesu ni Mungu na miuishi hamtaelewanaka. Itika Yesu ni mtu, mfundishe ule mtu sasa. Ndio maana mkanisa watu wanakuyaka hawayuo Mungu. Mkanisa mnakuyaga watu ni wachafu. Mkanisa kunakuya watu ni wapagani. Ndio maana hata mpagani akakuya mwache aingie. Hata mbaraga anakuya na unamwona anatoka mkabare, mwache aingie. Kunakuwa somo humu. Kazi ya somo ni kumfundisha kama alifika iko mukipusi, bamupandishe atuwe mu niveau ya université. Ndio maana Wakristo banataka ingiza watumishi ya Mungu muelewe. Haleluya. Tukaiwana, problème inaisha makanisa. Tuye kama si wote hatuna niveau, mais Mungu ameweka walimu wa kutufanya, wa kupandisha kila mtu. So unaona hapa sasa hii ni auditoire yenye kila mtu yuko mklase yake. Kuko mwenye uko yulu na kuko mwenye uko mkipusi. Kuko bimoja nitasema hapa, ule mkipusi anasema hivi hawezi fanya. Hivi hawezi fanyika. Donc ile haiko niveau yake. Bwana asifiwe. Ndio maana siku moja Yesu siku nafundisha watu wanakuya na biko na susia mikate. Yesu akamwambia, mlikula jana mkashiba. Juu kulikuwa kushakuwa mikate, wakaanza ita restaurant mikate kwa Yesu. Banajua kama tukakuwa njala tutaenda kwenye barabara nini. Sasa alifika Yesu akajua leo hakuna restaurant. Leo mnakula mifupa sasa. Akabageukia akamwambia, mimi njoo mkate wa uzima.
Atakayenikula asijaribu hii. Tulifuata mtu anatuambia tutamkula. Yesu anageuka sana, arudia, anakutana hakuna tena banani. Babebe wote balishafanya. Baisha yeye. Ndio maana Paulo anasema nini? Mulihitajika leo kukula chakula nini? Kinguvu. Lakini vi leo mkingaliki mnahitaji nini? Maziwa. Endelesha juu, endeleshe mbio. Unaona wakati nakimbia. Hapana kanisa yenye iko composé na watoto. Nilisemaka siku moja hivi, kanisa yenye iko composé na babebe, pasteur iko na problème. Kanisa yenye mnaona tu watoto. Si mnakumbuka? Nikasema hivi, kwa mnyumba yenye mko watoto kidogo wanapigana, kidogo wanalia, mama huyu ananinyota, mama huyu ananipiga, mama huyu nini, watoto mtanirudishaka kichwa. Juu mko hapo banani. Mais nyumba yenye mko watu wakubwa kunakuwa nini? Sasa église wakati watu wangali wabebe ni problème. Ni problème. Na ukiwa kanisa mpaka wakuye kukufuata nyuma, bebe. Bebe. Hautaonekana, papa, na nilikosa kiato bebe. Sasa wale wanakuwa jaribu. Wengine hamtaelewana. Wakristo waelewanake. Ule tu nini wa justification, ule ni wale na mchungaji anaelewa, ule ni mtoto inabidi nimfanye. Leo Mkristo anapenda wamfanye. Bamfukuze. Si ndio vile? Mumfukuze ule. Asikuwa anatuvunja moyo. Ule anatuvunja moyo. Maana na huko mtoto. Watoto wawili wanakutana ni nini? Ni problème. Oro leo acha nielezee, haiko wingi wa watu mkanisa njo kanisa kukomana. Acha Mungu alete hapo kakitu njo utaelewa kama balikomalaka ama hapana. Njo utakutana sasa, usinizoee. Unaweza kaka nilisha changer. Kumbe ulikuwa na babebe. Babebe banayala leo mu makanisa. Choni nimeshafurahia tu. Utaenda Ulaya. Amen. Tunabarikiwa. Mais hapendi komana. Oh, objectif yetu ni kukwambia tu utaenda Ulaya. Objectif yetu ni kukwambia nini? Ukomae, ukuwe mtu mzima. Bwana asifiwe. Kuko kitu cha Yesu kukwambia tena. Bali Mkristo asitoa sadaka. Mkristo bamwambie toa sadaka. Mwenye alisha komana. Ni watoto tu ndio toa. Si mtoto unampatiaga ndazi kisha unamfanya. Sitaki. Na wewe ulifanya. Anasababu tena kesho kama atakuwa fanya. Njoo Wakristo wa leo. Mtu anaweza kupatia hata kupatia nakula vyote, anaenda. Mungu yuko anamwambia, si uniletee hata hii sehemu yangu space. Space. Kisha sasa inaisha tena mke kwa nani? Amen. Bwana asifiwe. Endelesha. Juu ya nini tukue watu wakubwa? Tutoke kwa mtoto tukue wakubwa. Juu ya nini?
Hata kufika kipimo cha urefu wa utimilifu wa Kristo.
Tufikie utimilifu wa Kristo. Tufikie stature ya Kristo. Juu ya nini?
Hata tusiwe tena watoto, tukivutwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu.
Tusikuwe watoto. Swahili nasema nini? Elimu. Bwana asifiwe. Mais français nasema bien tusichukuliwe na kila upepo ya madoctrine, ya maenseignement. Or pale ndipo tuko natafikia. Bwana asifiwe. Si rôle yetu ni kusema kanisa tutoke mubebe. Juu ya nini? Juu nje kuisha kuwa kila aina ya mafundisho. Nje kuko mafundisho ya kila aina. Sasa kama hauna mafundisho ya msingi, kila mafundisho itakuwa na itafanya. Itakubeba. Ndio maana utasikia mtu anamwambia kuya kwa nabii Kivuruga, alisharukia kwa nabii nani? Kivuruga. Nabii Kirusharusha anakuya, kesho haiko tena kwa nabii Kivuruga, alishaenda kwa nabii nini? Kirusharusha. Siku nabii Kirusharusha anaishwa, nabii Kimotomoto anakuya, tena anaenda kwa nabii nani? Kila hewa ya mafundisho inafanya na mubeba. Ile ni alama kabambi ya kujua babebe. Bwana asifiwe. Haiko bien.
Utajua Kristo wapi? Ukristo unakuyaka kukanisa ni mwa mseme. Na utawaona dimanche. Si batayala. Bwana asifiwe. Kisha unapenda uyue Yesu. Kisha unapenda umuyue. Unapenda vague isikubebe. Itakubeba. Itakubeba. Bwana asifiwe. Unaona maana tuko napata na kila aina ya neno inapata nafasi. Mtu tu akikwambia se, mimi naona wanafunga étoile yako. Je vois. Baishafunga étoile yako. Baishakaifunga. Sasa kama unataka nikufungule, toa sadaka madhabahu. Ninafungua étoile yako. Na wewe waliona étoile na mbona ni mbona fanya? Unatetemeka, unatetemeka. Ah. Est-ce que unaona maandiko? Maandiko yananiambia kile Mungu alishabariki, nani ana uwezo wa kukilaani? Na kimoya tu kitaacha Mungu asikutendee ni dhambi. Ndio maana Balaamu akasema nini? Hapa ukawalaani, laana yako haitafanya, haitakamata. Secret ni moya. Kama uko na lazima tu walaaniwe bila hata kuwalaani, washawishi wakosane na nani? Na Mungu. Kukosea tu Mungu ni zambi, zambi ni malédiction. Mchungaji atufundisha siku moja péché source ya nini? Ya problème zote za nani? Sasa huko atafutia vingine wapi? Ndio maana balituambia mwenye anatafuta Kristo aishi sanctification. Ukaishi sanctification, usikuwa na lazima wakwamilie bila ona utabarikiwa. Anja yua kama promesses zote za Biblia ni sawa.
Kwa hila ya watu, kwa ujanja, kwa udanganyifu mubaya. Lakini tukisema kweli katika mapendo, tupate kukua katika maneno yote.
Oh, ona sasa conséquence. Ou bien d'autres termes ndasema avantage. Wakati tunatembelea msingi, Biblia kuna besoin tukue, tukomale, tuprospere. Bwana asifiwe. Kama wanatusema tuprospere munini? Rudilia pale.
Lakini tukisema kweli katika mapendo, tupate kukua katika maneno yote.
Tuprospere katika maneno, maneno kiroho tutafanya. Amunichikie. Kiroho tutafanya. Tutaprospere. Dime, utafuta kubarikiwa na kuprospere. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kile kina prospere ni kile kinafanya. Si Mungu anaweza kupatia na kesho anakuona kiburi na kuwa anafanya. Pale ya kuprospere. Kuprospere ni kinadumu. Mungu anakikupa na kinafanya. Kinadumu. Kisha anasema pale mkakomana, kama watu walisikia enseignement za msingi, wakakomana, Mungu atawapanua kwa maneno yote. Atawapanua kia kwanza kiroho, bénéfique ya église yenye iko fondée ku fondement ya Kristo, bana recevoir Saint-Esprit, na kwa Saint-Esprit iko kuko madon spirituel, na kwa madon iko kuko richesse matérielle. Bwana asifiwe. Unaona leo, nous avons des églises pauvres. Tuko na vivre moment d'église pauvre. Mais acha usikuwe parmi mes églises pauvres. Ukuwe parmi ma église riche. Apocalypse natuambia nini? Ewe Laodicea, unajisema uko nani? Uko tajiri. Kumbe wakati nilikutizama uko maskini. Juu ya nini? Unasema uko na nyumba ya mzuri. Unasema unajenga mzuri. C'est vrai. Leo tuko na vivre moment ya église ya ma reconstruction. Kila église kuna lazima tukuwe na nyumba ya mzuri. Tukuwe na mabâtiments za bien. Banafeye sana ku bien matériel. Mais banasahau présence ya Saint-Esprit yenye iko nécessaire juu ya fonctionnement ya église. Bwana asifiwe. Et par conséquent, tunaweza vivre moment ya église pauvre.
Wewe hauna kazi, uko na kazi unatumikisha 10 dollars, unauzishaka nini? Mayai kwa maplaketi. Mais juu ya 10 dollars wanakwambia acha kazi yako kwa kazi ya Mungu, anasema papa, unajua tunakuwa na makazi. Papa, unajua tunakuwa na manini? Kisha Mungu anaona juu ya 10 dollars ananiambia mpaka na kazi. Sasa nikampatia 1000 dollars. Bwana asifiwe. Anamwachia kule ule bakilia kule, wewe bakilia kule. Problème zingine haiko Mungu. Problème zingine haiko maombi. Oh, hakuna onction. Ah, haiko ile problème. Problème ni wewe. Hautaki kufanya. Hautaki kumala. Unapenda kwa kitu nani? Biblia inatuambia nini? Mtoto moma yote angali mtoto. Hawampatiake nini? Nani mwana lazima urithi? Njele verset narudia, mtapata mia kwa nini? Mia kwa mia pamoja na mateso. Mia kwa mia kwa mdunia. Mungu ana uwezo wa kuvikupatia. Mungu hawezi ogopa kuvikupa. Lakini Mungu anaona akavikupatia vitakubeba mbali na yeye. Juu ngali mtoto. Bwana asifiwe. Mais bado niliko mature. Jana mchungaji alinibariki sana. Niko mwambia alisema neno moja ngali inanigusa. Sasa niko natumika leo ile maimaji ya jana, nikapafika tena. Nikapakupe, nikapatia pembeni. So nafaa kazi ya Mungu uifanye na nini? Be banafanya vitu na sériosité bebesha komala. Me ba bébé, batoto banakamata vitu yote vya nini? Ya butoto. Kuya mbele za Mungu butoto. Tutakuya tu. Mtoto njo kimu kanisa na vitu mupige vitu. Si ndio vile? Juu aonekane mbele, il faut m'appeler. Frère aonekane tena mkanisa, bébé huyo. Donc à ce moment-là, uko na freiner même élévation matérielle yako. Bwana asifiwe. Tu objectif ya Mungu ni juu tukomale. Église itoke mu enfance ikuwe mu âge adulte, ijue Kristo. Sasa Kristo anapoona tunakuwa vile, anatupanua sasa. Bwana asifiwe. Anatupatia yenye tuko nayo. Voilà pourquoi tuko na tout intérêt ya kudemeurer mu enseignement. Bwana asifiwe. Na ni mafundisho gani yenye tumetoka ya msingi? Haleluya. Je crois très bien que bajeunes bebiko hapa habataipinga juu bataikumbuka. Époque nyana mimi kingaliki mu comité ya jeunesse, tukasemaka nini? Ushindi anakumbuka sema natasema hivi. Pour que tukuwe na nguvu na si, pour que tukuwe na watu wa mingi na si tuko na famille wengine wanafanya nini? Mshindi, si ndio vile? Tukaanza fanya stratégie zenye wengine wanafanya nini? Kumbe tuko nakimbia nini? Misingi tunaanza iga. Tuko na perdre mavaleurs na vyote vile tulifanyaka vitufikisha wapi? Mwesheki. Mwesheki. Kila siku ilikuwa échec. Haleluya. Mwisho nikaelezea, lakini tuisha expérience za mingi. Tuitike valeur yetu. Tuitike vyetu. Kama wengine wataviona ni vya zamani, tuviitike. Tubakie mu vya zamani. Sasa tutaitika vyetu, Mungu atatuassister. Na Mungu akatuassister tutakuwa réussite. Bwana asifiwe. Mais pour comprendre vile, pour que bamingi baviitike, c'était difficile. Alléluia. Kurudisha watu kwenye walitokaka na walikuwa walishaanza enda huku. Ah, ce n'était pas facile. Alléluia. Mungu anajua walio wake. Misingi imekwisha tiliwa. Mungu anajua walio wake. Tuko censé kuitika mafundisho. Tumeitwa juu ya kile. Kanisa, tusikimbie. Bwana asifiwe. Tuko na neema ya kumanifester madon ya Saint-Esprit, tuko na neema ya kupata na mabiens matériels kama tu tutaitika tukomale, na yenye tatukomalisha ni maenseignement. Bwana asifiwe. Maombi mingi haitakukomalisha. Haleluya. Maombi mingi haitakukomalisha.
Leo tumeishia hapa. Tunashukuru sana ya kwamba tutaendelea kubarikiwa. Tunakaribisha tena mchungaji. Karibu sana. Elezee tangazo moja juu tuishamaliza. Bwana asifiwe. Kuya mbele ya nini? Ya wakati. Ukafika nyuma utakutana train pale. Ishaenda. Baimbaji wenye wafanyake répétition kesho, mulamukie mbele ya wakati. Makorali tutaziimbisha mbele ya wakati. Bwana asifiwe. Tunawatangazia, ukachelewa unakutana korali yako ilishafanya. Ishaenda. Kila tu ile sehemu nasemaga tu sehemu napenda uingie. Utakutana sisi tuliavancer zamani. Bwana asifiwe. Njo vile na wenye aliko baimbaji wetu muelezee. Dimanche culte. Eh Bwana. Haleluya. Est-ce que tunaelewana? Tunaelewana? Mungu awabariki.
Jina la Bwana lipewe sifa. Tunashukuru tena sana. Kusikia ni mzuri maneno ya Mungu, lakini kuishi maneno ya Mungu ni mzuri zaidi. Bwana asifiwe. Inabidi tufanane Kristo. Tumetiwa kando kusudi tuishi maisha ambayo Mungu anaturekomande kuishi. Biblia inatuambia kuweni watakatifu sawa vile Baba yenu yuko mtakatifu. Tena nafasi inasema iweni wakamilifu sawa vile Baba yenu yuko mkamilifu. Ndio Mungu anapenda. Ni rahisi kuacha mazambi ambayo tuliiga kule nje, ukiwa mlevi, mwasherati, unaweza kuiacha facilement, lakini kule tabia za asili Wakristo wanakuwa na difficulté ya kuiacha. Mtu anazaliwa na kiburi, tona akaokoka anaendelea kutumikia Mungu mbele hali ngali ni Bwana asifiwe. Amen. Mtu mchonganishi na nature yake. Neno la Mungu kwa ndio kutubadilisha, kutuumba upya. Caractère ya Mungu. Na ndio ile muhimu ya mtoto wa Mungu kusikia maneno ya Mungu. Kusudi kufikia kiwango ya kumfanana na Yesu Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Sitachoka kusema shukrani. Bwana asifiwe. Kwa hii siku zote, wiki nzima amejinyima juu ya kuja kutubariki kupitia neno la Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kama vile tumesikia tangazo dimanche, tunaalikwa tena tufike tusikilize neno la mwisho na la baraka tena zaidi nilitatoka kwa kinywa mtumishi wa Mungu siku ya Jumapili. Tufike haraka tusichelewe. Bwana asifiwe. Ukuje umeandaa, umejiandaa kiroho na kimwili, uoneshe sura ya furaha mbele ya. Ndio maana Mungu anatuambia tusikuwe wasikiaji tu wa neno, lakini tukuwe watendaji wa neno. Ndio maana nihitaji baba, mama, kijana, msichana, tufike dimanche kwa wakati, mtumishi wa Mungu apate muda wa kutosha vyote vile Mungu aliweza kutia kinywa chake ili tupate kubarikiwa. Ninajua wengi walikaribisha hawa malaika bila kujua, waliwaza tu ni watu kawaida, na walipowakaribisha nyumbani mwao waliacha baraka mwalimu na Mungu. Abrahamu alikuwa wa kwanza kufanya hivyo. Bwana asifiwe. Ndio mtumishi wa Mungu